Na taarifa tanzia, watu 7 wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto katika kijiji cha Kitui kwenye eneo la Pumwani hapa Nairobi. Watu hao ni miongoni mwa 16 waliojeruhiwa vibaya kwenye mkasa huo wa moto ambao umesababisha hasara kubwa miongoni mwa wakati wa eneo hilo. Mkasa uliozuka jana saa 12 jioni kufuatia hitilafu za nguvu za umeme. Wakazi wa eneo hilo nao wameilaumu serikali baada ya maafisa wa zimamoto kuwasili kuchelewa kukabili moto huo, huku akiomba serikali kufungua barabara za kuingia vitongojini.
Ile madha anauliza huyo ni nini? Ni nini? Kamwambia Ken na watoto wake wote wamefanya nini? Watoto wake wawili na wasichana, juu kijana alikuwa nje. Kuja akalia akanambia, mama, usione uko na familia, umepoteza familia yako yote. Yeye anasema ameona Yusuf ameshika sister yake na ameungua mkono. Mwingine anaitwa Sara ameshikilia, wameshikilia hivi, na aka kangine kamekufa, babake ameinama hivi, amekufa, amemwacha, ako kangine kafunikwa na manguo kwa sababu walianguka kwa nyumba ya huyo nani. Nikamwambia Yusuf, ayuka, usidanganya na watu, watoto wote familia yako wako mochari mama.
Mniweke kwa maombi, sababu hii miaka yangu napoteza watu wale watanilea, napoteza wale watanitoa hapa, napoteza wale wananipatianga nguvu, na tena walikuwa wananipepa asubuhi, wananipeleka kazi, hata wakaniwachia maziwa, mama, ukitoka kazi jioni ukunywe maziwa yako. Sasa napoteza hao, mniweke maombi tu.
Watengeneze, yani zikuwe na entrance in case of any fire, watu waweze kusaidiwa kwa haraka, uokoaji ikuwe ya haraka. Juu kungekuwa na uokoaji haraka, watu wangechomekewa hivi na wengine wangekufa.
Kwingineko, mashirika ya kijamii yamekashifu serikali ya Rais William Ruto.